Tanzanialeo Digital.
Preview. Preview.
Tanzanialeo.
Mimi nikasema lazima tuzungumze kidogo kuhusiana na Liganga na Mchuchuma, makaa ya mawe pamoja na chuma.
Ndio.
Pale tumekuwa tukiambiwa kwa miaka mingi sana kuhusiana na potential kubwa ya madini ambayo iko pale. Tunaambiwa kuna tani za makaa ya mawe ambazo zikichimbwa zinaweza kufika tani milioni 400, lakini tunaambiwa kuna chuma ambayo inaweza kufika tani zaidi ya milioni 100. Na hivi vyote kwa miaka yote ambayo imekuwa ikizungumzwa Mchuchuma, Liganga, pamekuwa hakuna development ya mradi huo kuanza na nchi sasa kuona ikinufaika kutokana na uwepo wa madini hayo. Juzi juzi hapa tukasikia kuna fidia imelipwa kwa wananchi ambao wapo karibu na maeneo hayo, na tukaambiwa mambo yanaweza yakachangamka sana Ludewa kwenye miaka inayokuja. Hili mmejipanga nalo vipi na linaendaje?
Mradi wa Mchuchuma na Liganga ni mradi mkubwa. Ule mradi sio mageuzi ya mkoa kiuchumi. Mchuchuma na Liganga ni game changer ya uchumi wa nchi. Na ndio maana unaona kwenye matayarisho ya dira ya taifa ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua ile 2550, moja ya uchumi mpya uliotajwa kwenye ile dira ni uchumi wa Mchuchuma na Liganga. Kwa maana sio game changer kwamba unajua Mchuchuma na Liganga itachangamsha mkoa. Mchuchuma na Liganga ikienda full kwenye cooperate itachangamsha nchi. Hilo watu wengi nadhani hawalifahamu. La kwanza. La pili, miaka yote ambayo ule mradi umezungumzwa haukuwa mradi wa serikali. Hilo pia watu wengi hawajui. Hiyo miaka yote ambayo imezungumzwa Mchuchuma na Liganga haikuwa mali ya serikali. Mheshimiwa Rais Samia ndiye aliyefanya maamuzi sasa Mchuchuma Liganga imekuwa mali ya serikali, kwa maana amekubali serikali yake ilipe zile hela bilioni 15. Yale ilikuwa ni mashamba, ni maeneo ya watu, ila serikali ilikuwa na kusudio kwamba eneo hili lisiendelezwe kwa sababu serikali itakuja kulipia liwe eneo la serikali. Kwa wale wananchi wamekaa almost miaka 40 wanasubiria. Mheshimiwa Rais ndo amefanya maamuzi sasa hela zilipwe na zilipwe na riba ya wao kusubiria. Sasa leo kama serikali tunasema tunao mradi wa Mchuchuma na Liganga. Kwa sasa tumelipa fidia, sasa mradi ni wa kwetu. Kwa jambo kubwa pale, cha kwanza sisi kama Watanzania ni kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye yale maamuzi, kwamba sasa kwa maamuzi yake yeye kwamba serikali ilipe fidia za Mchuchuma na Liganga, sasa ile ni mali ya serikali. Sasa serikali inaweza ikaanza kupanga mipango ambayo sasa inaendelea. Lakini serikali imefanya nini kule Ludewa? Kwa sababu ya aina ya mzigo utakaozalishwa kule, utaona serikali ilianza matayarisho ya kujenga barabara ya zege. Kwanza zimeshajenga kilomita 50 zege, na sasa zinajenga kilomita 50 nyingine zege. That is the most expensive road kwa Tanzania, sijui kusema East Africa. Ni the most expensive zege. Wanajenga pale zege zaidi ya kilomita 150 wameshamaliza. Kwa yale ni matayarisho. Lakini cha pili, matamanio ya Mheshimiwa Rais kwenye mradi wa Mchuchuma na Liganga ni nini? Ni kwamba ule mradi kwanza uanze kufanya kazi. Amezungumzia Mheshimiwa Rais amezungumzia mradi wa Mchuchuma na Liganga akiwa hayuko huku Njombe. Alizungumza Mchuchuma na Liganga akiwa yuko Mwanza. Amezungumza swala Mchuchuma na Liganga zaidi ya mara tatu. Matamanio yake ni kuona mradi ule unafanya kazi, apatikane mwekezaji bold ambaye atakuja kufanya uwekezaji mkubwa, na ikiwezekana baadhi ya vitu vifanyike kule kule Mchuchuma na Liganga huko huko, kwamba isiwe tu kuchimba chuma. Matamanio ya Mheshimiwa Rais aliyozungumza siku ile hapa kwa Wananjombe ni kwamba angetamani kuona mwekezaji ambaye akijenga smelter ya kuseparate yale madini, kwa sababu kwenye chuma pale sio tu kwamba ni chuma, Pale kwenye chuma kuna chuma, kuna vanadium na kuna titanium, ambao pia ni madini very expensive kuliko hata ile chuma inayonadiwa. Sasa ile separation, matamanio ya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba kule kwenye chuma kama kuna uwezekano baadhi ya viwanda vinaweza vikajengwa kwenye maeneo hayo baada ya kutoa tu chuma kama roll. Lakini cha pili, Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu mwenyewe na timu yake ya NDC ya mkurugenzi ambaye Dr. Shombe na katibu mkuu Hashim wanafanya kazi kwa ukaribu sana na baadhi ya mabalozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mchuchuma na Liganga inapata mwekezaji ambaye ana uwezo mkubwa na mwekezaji mwenye teknolojia ya leo ya kuweza kuseparate madini yaliyoko kwenye chuma. Upekee kwenye ule mradi, nchi nyingi duniani zina chuma hazina makaa ya mawe, zina makaa ya mawe hazina chuma. Upekee wa mradi ule una chuma alafu kilomita 70 una makaa ya mawe. Ndio maana kwenye design ya barabara kuna barabara ambayo inajengwa kutoka eneo la chuma kilomita 70 kwenda kwenye eneo la makaa ya mawe. Nchi nyingi makaa ya mawe au chuma unachimba wengine mpaka mita 16 kwenda chini. Kule Ludewa chuma unaona ni mlima tu kama hiyo Kilimanjaro, kwamba ule mlima ndo madini ya chuma na makaa ya mawe ni haya hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba chochote kitakachoanza kitakuwa na faida kubwa sana kwenye nchi. Leo sisi tunapo haso kuhusu forex, dola, pengine kwa sababu pia tunauza vitu vichache, lakini tuna import vingi. Makaa ya mawe ya Liganga yatatupa dola, na NDC wameshatangaza vitalu na wamesha awadi. Kulikuwa na changamoto kule kwenye mlima Kimirembe, Mheshimiwa Rais akaelekeza itolewe hela, tukapewa hela pale bilioni 6 kwa ajili ya kukata ule mlima ambao ilikuwa ni changamoto kwa malori hawezi kupanda. Wakandarasi wako site. Kwa hiyo by mwezi wa 12 ule mlima utakuwa umeweza kukatwa. Kilomita 50 za zege zimemalizika, 50 mpya zinajengwa sasa. Maana yake makaa ya mawe sasa yanaweza akatoka kule akachimbwa yakaletwa. Na deposit makaa ya mawe zaidi ya miaka 126 na chuma zaidi ya miaka 60. Kwa hiyo kama ni miaka 60 chuma, ule mradi ukikamilika, huenda sehemu ya robo ya bajeti ya Tanzania ikatoka pale. Kwa hiyo una marais 10, kama urais ni miaka 10 10, baada ya Mheshimiwa Rais 2030 kuna marais kama 6 wataendesha nchi kwa unafuu wa uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ameamua kwamba huo mradi uanze. Na namna ya kuamua, moja ni kulipa fidia, mbili kutoa hela za ujenzi wa barabara zote na miundombinu yote inaenda huko. Na sasa serikali inafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye hilo eneo, na ndio maana tumeambia watu wa halmashauri ya Ludewa na wao sasa waende kwenye kupima maeneo yao, ugawaji wa viwanja, maeneo ya uwekezaji wa viwanda, mahoteli na vitu vingine, ili complement mradi mkubwa unaokuja.
Preview.
Tanzania Leo.